Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Je, bwana mambo vipi mtazamaji na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 20 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kuweza kuandikwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza hapa mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambao umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza hilo neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, pasipo kusahau gazeti la Wamachinga pamoja na gazeti la Tanzania Leo. Tunalo gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru, pasipo kusahau gazeti la Uhuru kweli daima pamoja na gazeti la Ijumaa siku hii leo, wao wakikwambia burudani ndo kila kitu. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ambazo zinaonesha wachezaji kadhaa wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na namuona hapa Fiston Kalala Mayele, lakini pia yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa kikosi cha Young Africans, lakini pia yupo Stefano Aziz Ki pamoja na Aucho. Na habari hii inasema Yanga kishua zaidi yaingia kwenye anga za wakubwa Afrika. Kunako ukurasa wa 6, ukurasa wa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika bilioni 4.7 ni dau ambalo la ubingwa endapo Yanga Afrika ataweza kuhakikisha kwamba atavuna au ataweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, basi moja kwa moja ataweza kunyakua kitita cha shilingi bilioni 4.7 kunako michuano hii ya kombe la shirikisho ambako Young Africans ameweza kutinga kunako hatua ya fainali. Na kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika yule beki Mayele sio mtu wa kawaida. Kuna habari picha hapa ikionyesha beki wa huko katika nchi ya South Africa ambako Young Africans alienda kucheza mchezo kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants. Kuna yule beki ambaye aliweza kukiona cha moto kutoka kwa Fiston Kalala Mayele na ameweza kufunguka kwamba Mayele sio mtu wa kawaida. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika ishu nzima ya Mgunda iko hivi, afunguka aliko azua hofu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Singida Big Stars kukutana na Yanga Sport Club hapo kesho katika mchezo wa nusu fainali michuano ya Azam Sports Federation, nani kuweza kuibuka na ushindi na moja kwa moja kuweza kutinga kunako hatua ya fainali michuano hii ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation, na moja kwa moja kwenda kuungana na Azam kunako hatua ya fainali. Basi majira ya saa 10 za jioni kunako uwanja wa Liti pale mkoani Singida, tutaenda kujua nani ambaye amekwisha kutinga kunako hatua ya fainali. Je, ni Young Africans au ni Singida Big Stars? Hayo yote tutaenda kuyajua hapo kesho. Mwisho wa ubishi, siri ya Namungo na mafao zao wafunguka. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti La Mwanaspoti tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Fiston Kalala Mayele, lakini pia inamuonesha Aucho, na habari hii inasema striker wa Yanga Fiston Mayele kulia akiwa na Salum Abakar Sure Boy wakati wa kurejea nchini kutokea Afrika Kusini walivyofuata Marumo Gallants katika mechi ya hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga Afrika imeweza kutinga kunako hatua ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation kunako hatua ya fainali. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Mayele inawezekana kuweza kubeba ubingwa wa CAF. Mayele afunguka, inawezekana kuweza kubeba ubingwa wa CAF, asema Yanga ina uwezo na ina ndoto yao kubwa ya kuweza kuweka historia. Asifunguka, Yanga ina uwezo na ni ndoto yao kubwa kama Yanga Afrika kuweza kuweka historia hiyo kubwa kunako bara la Afrika kuweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambako tayari wapo katika hatua ya fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Goalkeeper Vipers kumrithi Manula kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Goalkeeper Vipers kumrithi Manula kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans wakiwa wanawasili katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere Airport kuweza kuifuata Singida Big Stars wakitokea katika nchi ya Madiba, nazungumzia kule Afrika Kusini. Na habari hii inasema Yanga Sport Club ya wasili salama dai waunganisha safari ya Singida kwenda kucheza mchezo wa hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation. Na ikumbukwe kwamba mchezo huu ulipaswa kucheza katika wiki mbili ambazo zimekwisha kupita. Yanga Afrika waliweza kutuma maombi kwa shirikisho la miguu wa mpira hapa nyumbani Tanzania, nazungumzia TFF, kwa kuweza kuiandikia barua mchezo uweze kusogezwa mbele kutokana na kikosi cha Yanga Afrika kilikuwa na michezo mingi, lakini pia kilikuwa na michezo migumu yote ya muhimu. Ndani ya siku 7 ilikuwa na michezo mitatu ya kuweza kuicheza, hivyo TFF wakaweza kusogeza mbele mchezo huo na utachezwa siku ya Jumapili majira saa 9:30 za jioni kunako uwanja wa Liti pale mkoani Singida, ili kuweza kumpata mshindi ambaye ataenda kuungana na Azam FC kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Kunako ukurasa wa 6 na ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Brazil azuia usajili wa kipa wa kimataifa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Brazil Robertinho Vieira azuia usajili wa kipa wa kimataifa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sakho azidi kuwapasua kichwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sakho azidi kuwapasua kichwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mara baada ya kuweza kusambaa kwa taarifa ambazo zinamhusu mchezaji huo kwamba tayari amekwisha uandikia uongozi wa Simba Sport Club kuwa hana furaha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia anahitaji kuweza kuondoka kunako kikosi hicho kwenda kutafuta maisha ndani au nje ya Simba ili kuweza kupata changamoto mpya za kimpira. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha Fiston Kalala Mayele, lakini pia na kwa mbali namuona Kennedy Musonda, na habari hii inasema AS Vita waitabiria Yanga ubingwa CAF. AS Vita waitabiria Yanga ubingwa wa CAF. Ni mara baada ya kikosi cha Yanga Afrika kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ya AS Vita kutokea kule nchini Kongo imeweza kutabiria kikosi cha Yanga Afrika kwa wao wana nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna ukurasa 22 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yajiandaa kuweza kushusha kiungo wa thamani ya shilingi milioni 30 50. Simba Sport Club yajiandaa kuweza kushusha kiungo wa thamani ya shilingi milioni 350. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mawaziri wa michezo Afrika Mashariki wajadiliana kuweza kuandaa AFCON 2027. Kunako ukurasa 29 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia chachu wa mafanikio kunako michezo. Rais Samia afunguka chachu ya mafanikio kunako michezo. Ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ziara ya Mwana FA wafumbue macho Tasuba. Ziara ya Mwana FA wafumbue macho Tasuba. Mwanariadha aishi pangoni siku 500. Mwanariadha aishi pangoni siku 500. Ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo ukurasa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Namuona hapa Bernard Morrison, Azizi Kim, lakini pia yupo Mzize pamoja na Sure Boy, pasipo kumsahau captain wa kikosi hiki namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inasema Yanga yaipigia hesabu USM, Yanga yaipigia hesabu USM Alger ni katika kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaambia kikosi cha Yanga kimeweza kuanza kuipigia hesabu mchezo huo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi kutoka kwa mchezo ambao utachezwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Mei 28 mwaka 2023. Ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mo Dewji kusimamia usajili Simba Sport Club. Mo Dewji afunguka, atasimamia mwanzo mwisho shughuli ya usajili kutoka kikosi cha Simba Sport Club. Ni katika kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo linaenda kufunguliwa mwishoni mwa msimu huu. Mwekezaji mkuu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Dewji ameweza kufunguka kwamba atasimamia usajili ambao utaweza kufanywa kunako kikosi hicho mwanzo mwisho. Shilole mnaosaidiwa mkumbuke kushukuru. Shilole afunguka, mnaosaidiwa mweze kukumbuka kushukuru. Ligi kuu kuipisha fainali ya Yanga. Ligi kuu Tanzania bara kuweza kuipisha fainali ya Yanga. Kurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia gazeti la Mwananchi na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka gazeti la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri Wa habari na burudani na mzungumzia Nape Moses Nnauye, na habari hii inasema kiama utapeli wa mitandao, Nape atangaza vita akiomba bunge lifumbue macho kwa hatua zitakazogusa haki za msingi, aagiza taasisi na idara za serikali madeni ya vyombo vya habari. Bulaya alia na unyonyaji kwa waandishi wa habari. Kunako ukurasa 22 na ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi bilioni 12.6 uwekezaji mpya kunako mitandao ya kijamii na kuweza kuhakikisha kwamba digital kunako mitandao ya kijamii inaendelea. Mbowe winga watatu fursa, Lissu aliye na upendeleo. Mbowe wingi wa watu fursa, Lissu aliye na upendeleo. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika uzinduzi wa kihistoria Ikulu ya Chamwino. Mwananchi linaandika uzinduzi wa kihistoria wa Ikulu ya Chamwino ambako leo hii Mei 20 ndiko ambako siku rasmi ya kuweza kuzindua jengo la Ikulu ya Chamwino pale makao makuu ya nchi Dodoma. Na habari nyingine kunako gazeti la Mwananchi linasema Dr. Mipango atoa matumaini ukuaji zaidi wa kiuchumi. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika ndugu wazika maiti isiyo yao kwa dini tofauti. Ndugu wazika maiti isiyo yao kwa dini tofauti. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa habari Moses Nape Nnauye, na habari hii inasema mshtuko anguko la vyombo vya habari, wabunge waitishwa zigo serikali, Nape awatumia salamu. Ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa 11, ukurasa wa 12, ukurasa wa 13 na ukurasa wa 14. Huko kote ndiko ambako kumeweza kuandikwa zaidi habari hii ambayo inasema mshtuko anguko la vyombo vya habari, wabunge waitwisha serikali, Nape awatumia salamu. Ukurasa huo ndiko ambako taarifa hizo zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango atoa maagizo mazito matatu benki. Mpango atoa maagizo mazito matatu benki. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasiojulikana wateketeza jengo kwa moto la mahakama. Wasiojulikana wateketeza jengo kwa moto la mahakama. Ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mayele inawezekana kuweza kubeba ubingwa wa CAF. Mayele afunguka, inawezekana kuweza kubeba ubingwa wa CAF. Na habari nyingine kutoka gazeti hili inasema Rais Samia, tumepiga hatua uwekezaji wa nguvu kazi maendeleo endelevu. Ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, wao ndio ambavyo wanasema. Kunako ukurasa huu, ukurasa wa mbele kuna habari picha hapa ikiwaonesha mawaziri kadhaa ndani ya serikali ya Tanzania, na habari hii inasema serikali kuboresha uchakavu wa barabara kupitia TANROADS yaingia mkataba mbalimbali katika kuboresha na kung'arisha miji. Mhandisi Mativila asema ujenzi wa barabara nchini inasaidia kuweza kuongeza chachu ya uchumi. Kunako ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 wa gazeti ya Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Dr. Mipango ahimiza mabenki kuwafikia vijana na wanawake, hawataka kubuni madirisha maalum ya mikopo kwa vijana na wanawake, aomba kuchukuliwa kuwa ni soko ngumu Kwa huduma za kifedha. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shangazi aibua upya sakata la vitambulisho vya machinga. Shangazi aibua upya sakata la vitambulisho vya machinga. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wizara Waziri Ummy aingilia kati madai watoto njiti kutolewa macho. Ukurasa 21 na ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Mwigulu, nguvu kazi ianze kwenye afya ya mtoto. Ukurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia ataka uwekezaji rasilimali watu Afrika, azindua maandalizi mkutano mkubwa wa Julai. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape awatangazia kiama matapeli wezi mitandaoni. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACL kuanzisha safari 7 mpya za nje. Ukurasa wa 20 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kuja na sheria moja ya habari. Ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fumanizi la wanandoa lasababisha kifo cha mtoto. Ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Rais Samia afunguka Tanzania kinara uwekezaji rasilimali watu, asema kwa sasa Tanzania inang'ara katika uwekezaji huo, hususan katika sekta ya afya, elimu na huduma za kijamii. Azindua maandalizi ya mkutano utakaowaleta pamoja wakuu wa nchi na serikali za Afrika. Ukurasa 21 na ukurasa 6, ukurasa 7 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TANROADS kurahisisha shughuli za utalii Arusha, barabara ya Mianzini Olemangari Ngaramtoni juu ya Sambasha Kimbolo kujengwa kwa kiwango cha lami. Mhandisi Mativila sema serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuboresha mitandao wa barabara nchini pamoja na kupendezesha mji. Ukurasa 21 na ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Mwinyi kiongozi ACT Wazalendo wateta Ikulu Zanzibar. Rais Mwinyi na kiongozi wa ACT Wazalendo wateta Ikulu Zanzibar. Ukurasa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape, watumiaji wa internet wameongezeka kufikia milioni 33. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Rais Dr. Samia wabeba tena vijana kiuchumi. Rais Dr. Samia awabeba tena vijana kiuchumi, azindua maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi Afrika kuhusu rasilimali watu jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ataka vijana na wanawake waweze kutatua na kuwa na mazingira mazuri ya kuweza kutengeneza ujuzi kuweza kuhakikisha maendeleo ya ukuaji wa uchumi. Ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Rais Mwinyi kutetea wadau asasi za kiraia. Dr. Rais Mwinyi atetea wadau, ateta na wadau asasi za kiraia. Bajeti ya Wizara ya Habari ya waibua wabunge wanawake bungeni. Ukurasa 22 Wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM yakoshwa na kasi ya Rais Samia. CCM yakoshwa na kasi ya Rais Dr. Samia. Maagizo ya Dr. Mpango kwa Waziri Mchengerwa, ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Ijumaa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Bernard Membe, lakini pia yupo Limutus, ambao wote hawa wamekwisha kutangulia mbele za haki. Na habari hii inasema Membe ameuawa. Ni habari ambayo inauliza, ipo katika mfumo wa swali, inauliza Membe ameuawa, afu ikamaliziwa na kiulizo Limutus aacha mazito, Limutus aacha mazito. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa 7 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Ijumaa. Huko ndiko ambako utaenda kupata majibu ya hili swali ambalo limeweza kuulizwa hapa. Je, Membe ameuawa? Ndiko ambako utapata taarifa hii kiundani zaidi. Mjamzito achomwa moto na mumewe afa. Mjamzito achomwa moto na mumewe kisha kupoteza maisha. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shehe achambua moyo kwa wimbo. Shehe achambua moyo kwa wimbo. Kurasa 6 wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chalamila gumzo kumrithi Makalla. Chalamila gumzo kuweza kumrithi Makalla. Kunako kurasa 6 wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wolper amjoki Wema kuhusu mtoto. Wolper amjoki Wema kuhusu mtoto, kurasa 6 na kurasa 9 wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbusha ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza. Na shukrani nyingi sana zikufikia ambayo umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinaendelea hapa hapa kunako channel yetu. Bakia na sisi, lakini endelea kupata taarifa zenye ukweli na uhakika. Asante na kwaheri.